Ikilinganishwa na kuna baadhi ya shule ambapo unapata mwalimu hata akakosa tu kuingia darasani, utajua kwamba mwalimu hajaingia katika darasa hilo.
Naam. Tomkim, hebu niruhusu niweze kupata pia za mwalimu mmoja, naibu mwalimu mkuu Bwana Alex Wangalwa kutoka shule ya upili ya St. Mwandika. Bwana Alex, hujambo? Kwenye swala wako kuhusiana na hili swala la udanganyifu kwenu shuleni, mna huu msukumo kwenu?
Hujambo.
Si jambo, karibu sana.
Asante.
Na aha, hebu toa mchango wako.
Mambo ya udanganyifu wa mtihani ni mambo ambayo kwa swala nyeti sana.
Naam.
Ni swala ambalo limeleta mambo mengi katika nchi, hasa kwa sababu hapo awali nadhani kumekuwa na msukumo katika shule, kumekuwa na msukumo wazazi, msukumo kutoka kwa wadau wengi kwamba ni lazima mtoto yeyote yule aweze kupata alama za A ndipo aweze kufaulu kwenye maisha.
Naam.
Lakini tunapoangalia vizuri tunaelewa kwamba na kupata maisha yana mengi zaidi na masomo yana mengi zaidi, kwamba mtoto yeyote yule anafaa kuandaliwa kiuzima ili awe mtu ambaye anafaulu katika maisha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kumfunza mtoto ni kumfanya aelewe kwamba atie bidii kwenye masomo,
Aha.
na kando na kutia bidii kwenye masomo aweze kujikuza, kukuzwa kama mtu mkamilifu.
Naam.
Na nadhani tunaweza kuwashukuru sana wakuu wa elimu ambao wamekuwa, kwamba tumeweza kuona mabadiliko jinsi wanafunzi, walimu, wazazi wanavyo mambo ya kupita mtihani na kufanya mtihani huo.
Naam.
Na ni muhimu kwamba yale mambo ambayo yanaongelewa sasa kuhusu kufanyika kwa mtihani yatiliwe maanani na kila mtu.
Na Bwana Alex, kwamba nchini Kenya na vile Rais Kenyatta akatoa kwa wazazi ambao watahusika kwenye hili swala ama watapatikana kuhusika katika udanganyifu katika mtihani wa kitaifa mwaka huu mwaka 2018. Kama mwalimu, naibu mwalimu mkuu, unahisi vipi? Je, mzazi hapa amekandamizwa?
Kwa wakati mwingi tumeona kwamba labda uhusiano wa aina fulani kati ya wanafunzi na wazazi, hasa sana kupitia kwenye vifaa vya simu, hizi simu za rununu, kwamba mzazi ampa mtoto simu ili aweze kumpokeza mtihani, maelekezo katika mtihani, na ndio maana inakuwa kwamba katika shule na katika zile sehemu za mtihani kusiwe na simu yoyote.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Kwanza ni kumkinga mtoto kutoka na nia ya kutaka kudanganya.
Aha.
Pili ni kumweleza mzazi kwamba amruhusu yule mtoto awe katika nafasi ya kufikiria juu ya mtihani, bali bila kufikiria kwamba atapata kuiba mtihani.
Naam.
Mtoto aufikirie mtihani, maana yake ameandaliwa kwa miaka 4 katika high school, na wakati huo ameandaliwa vifaavyo kuweza kufanya ule mtihani.
Naam.
Kwa hivyo yale mambo mengine ambayo labda yanaweza letwa na wazazi na watu wengine pia wanataka kuchukua ile advantage ya mtoto ili kumtumia, inatakana iwekwe kando. Kwa hivyo rais yuko sawa.
Naam. Alex, asante sana, nasema asante sana kwa mchango wako, bila shaka umetiliwa maanani.
Yes.
Na hebu nizungumze na Bwana Tomkin, Bwana Ezekiel pale, kunradhi, lakini aweza kuzungumzia hili swala la ni kwa nini watu wengi wanasema kwamba, ama hili swala like kwa urahisi tu, labda ni lazima uwe na grade A ili uweze kufaulu katika maisha.
Unajua mtazamo ama elimu ambayo iko nchini Kenya, unaona kama Lazima upate alama ya cha ongeza ndio ende chuo kikuu.
Naam.
Ukienda nchi zingine, kila mtu anaenda chuo kikuu, si lazima upate A, B, C hivyo.
Naam. Naam.
Lakini Kenya wanasema lazima upate C+ ndio uende. Kwa hivyo kuna ule msukumo, na wale wengi sana ambao kweli katika mitihani
Naam. Naam.
huonekana kwamba watu zuzu.
Naam.
Pongeza kama umeanza, iwapo utatekelezwa vizuri wa elimu itakuwa ni vizuri, manake kila mtu ako na kipaji chake tofauti.
Naam.
Tumeona watu katika sekta mbalimbali wakifanikiwa, na watu wengi si ati lazima waliweza kupita mitihani, na tumeona wengi sana ambao wamepata alama za A lakini wamefeli katika mitihani ya maisha.
Aha. Ndio. Naam.
Na aliweza kuzungumzia pia swala la rununu. Naongeza wakuu wa shule wengi sana, kama pale ambapo nimehamishiwa Nakuru High School, kuna principal anaitwa Mike Hatore.
Naam.
Amehakikisha kwamba hakuna hata mfanyakazi yote ambaye anatembea karibu na wanafunzi. Tumeanza leo mtihani wa somo la muziki hivyo hivyo, na kuhakikisha kuelezea iwapo kuna tangazo lolote kutoka kwenye Wizara ya Elimu, matumizi rununu wanafunzi vizuri, na kwamba iwapo utapatikana na swala kama hili, hatua kali itaweza kuchukuliwa, na mwalimu yoyote pia iwapo atapatikana akisaidia ama akijiingiza katika njia tofauti za kutaka kuweza kuwapasisha hawa wanafunzi, hatua kali itaweza kuchukuliwa.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo nataka ni wakuu wa shule wawe makini sana, wawe macho sana wanafunzi na walimu na wala hata wanafanyakazi ambao wanafanya katika shule hizo. Na mwisho labda nitakie shule kadhaa kama vile Alliance High School, Nakuru High School, Bungoma High School kule ambapo nilisomea, kuna Sehendu Primary pale ambapo nilisomea, na shule zote za Bungoma.
Asante sana. Aha. Naam, zungumza kwa haraka. Naam. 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 Aha. Naam.
Mimi nawatakia kila la heri, na nawacha kwa msemo nawaambia kwamba afadhali uendeshe baiskeli yako kuliko Prado ya babako. Upate hizo alama zako zile kidogo zina maana sana kuliko za kuiba, hivyo hazitakusaidia.
Kuliko za kuiba. Asante sana Bwana Tomkin. Niruhusu kwanza tumalizie hapo. Bwana Tomkin Barasa ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya Nakuru.
Shukran sana.
Na kwa leo basi kwenye Twitter pale tulikuwa tumekuuliza unamtakia nani kila la heri wakati akiandika mtihani wa kitaifa. Ningependa kusoma jumbe chache tu ambazo watu wameweza kutuma jumbe. Ezekiel Kibiwott anasema kwamba anamtakia mtoto wake Bwana Victor Kipchumba Cheptigit Primary School, anamtakia mema ama anamtakia kila la heri wakati anakalia mtihani wake. Vile vile niko hapa huyu anaitwa Christine Mwende Mutu, shule ya msingi Primary School hani hapa katika kaunti ya Nairobi kunradhi. Vile vile anatakiwa kila la heri katika mtihani wake wa kitaifa. Na mtazamaji, basi wengi tu ambao wameweza kutuma jumbe nyingi. Sister Irene mpendwa watu anasema kwamba Florence Saliku Komodhai Girls Technical High School. Na vile vile basi vile vile nachukua hiyo na